Kama mnavyotufahamu, si watu wageni sana. Mimi jina langu naitwa Rashid Simai Msaraka, mkuu wa wilaya Mjini. Nimeambatana na Engineer Ali Said Bakari ambaye yeye ndo mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uhifadhi na uendelezaji wa Mji Mkongwe. Unajua watu huwa wanataka ili neno la mwanzo tu la uhifadhi, lakini kuna kitu uendelezaji pia. Maanake huu mji unatakiwa uhifadhiwe, lakini pia ufanyeje? Uendelezwe. Isiwe tunahifadhi tu, tunahifadhi tu, hatuendelezi. Sasa mamlaka hii ina kazi mbili kuu, za kuhifadhi, lakini pia za kufanyaje? Za kuendeleza. Sasa hizi kazi zote ambazo tunazifanya kwa kushirikiana na Engineer Ali Saidi na timu yake nzima, ni madhumuni yake ni kuhifadhi na kuendeleza Mji Mkongwe. Maanake pale ambapo tumekabidhiwa sisi, tunatakiwa tuwe wabunifu zaidi ili huu mji ukue zaidi na uendelee zaidi. Kwa hivyo kwanza nitumie nafasi hii kutoa shukurani za dhati kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutuelekeza sisi watendaji wake kwamba mnachotakiwa kukifanya ni kuendelea kubuni mambo mazuri yatakayowaletea faida watu wetu. Sio kila siku nyinyi mnakuwa sehemu ya nakama tu. Umeelewa? Mara hao wamefukuzwa, wamepigwa, wameondoshwa huku, wamefanywa hivi. Msiwe ni sehemu ya nakama, mnatakiwa muwe sehemu ya neema kwa watu wetu. Muwabunie vitu vipya, vitu ambavyo vitawasaidia wao kuleta maslahi yao ya kiuchumi na maslahi yao ya kimaisha. Kwa hivyo kiongozi wetu, yote haya mnaoyaona tunayafanya chini ya maelekezo yake. Na ndio maana ametuelekeza tukae na nyinyi kwa kusema na nyinyi, kwa kushauriana na nyinyi katika kila jambo ambalo tutakalokuwa tunalifanya. Nguvu isitumike katika kuleta maslahi kwa watu. Zaidi tushauriane, kile mnachokiona nyinyi hakifai mtuambie hichi bana kwetu hichi kitatuletea shida, na kile tunachokiona sisi tukuambieni. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo, na nichukue nafasi hii pia kutoa salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ndo kiongozi wetu anayeongoza mkoa wote huu wa Mjini, kwa sababu hii Stone Town ipo kwenye mkoa wake. Kwa hivyo na yeye yote haya tunayoyafanya ameyabariki na amesema tuendelee nayo. Sasa leo tumeitana hapa, nafikiri dhamira mnaifahamu. Dhamira ni kwamba tunaupanga upya Mji Mkongwe, na tukiupanga tunaupanga katika mazingira ambayo kila mmoja afaidike kwa kazi ya jasho lake. Kwa hivyo korido hii mnayoiona, zamani nilikuwa nakuja na engineer hapa, mwisho juzi tumekuja pale. Pana vijana wako pale wameweka kimaskani chao. Chini pale pana filter za sigara nyingi mno na za bangi. Sina haja ya kuwaficha, nataka nikwambieni ukweli tuelewane vizuri. Kwa hiyo korido hii ilikuwa kama vile bangi corridor, na hakuna mgeni alikuwa anapita hapa. Ilikuwa ni shida kwa wageni, ni shida kwa raia, ni shida kwa wenye hoteli hii ya Tembo Hotel, lakini ni shida kwa wenye hoteli hii ya Park Hyatt. Na wakati huo huo tuna shida yenu nyinyi pia kutapakaa kwenye maeneo yasiyo rasmi. Kwa hiyo tulikuwa tuna shida zote hizo. Kwa hiyo tumeona tuirasimishe corridor hii, na kuanzia leo corridor hii itakuwa inaitwa painting corridor. Tumefahamiana? Kuanzia leo hii corridor itakuwa ni painting corridor. Na kwa tour operators wote tutawapa taarifa kwamba tumezindua painting corridor Stone Town, na kwenye tour zao hii iwe ni part of the tour yao kwa wageni wote watakaokuja kwenye Stone Town. Si tumefahamiana? Si unajua kwamba watu wametenga maeneo ya Stone Town, sijui na kanisa la Mkunazini, sijui wapi, upite Ngome Kongwe, au sio? Kwa tutawaelekeza kwamba kwenye hii painting corridor iwe ni part ya tour yao ya Stone Town tour. Hiyo ikifanyika, manake itasaidia eneo hili litakuwa tofauti na hivi mnavyoliona. Tumeshakaa na wenye hoteli hizi zote mbili, tumezungumza nao, wamefurahia jambo hili na wamesema wao wenyewe watakuwa tayari kuweka taa Huyu ataweka taa upande wa huku na huyu ataweka taa upande wa huku, ili hata mkitaka kufanya kazi mpaka usiku mfanye hapa. Unanifahamu? Kwa hiyo kwa wageni watakaokuwa wanalala Stone Town watakuwa wanajua hata kama imefika saa 1, saa 2 usiku, saa 3, watakuwa na uwezo wa kushuka kwenye painting corridor na kujionea kile ambacho wao pengine wanakihitaji. Kwa hivyo kwetu sisi kama serikali, ili tunalichukulia kama ni eneo moja ambalo ni la kimkakati na eneo la kukuza uchumi wetu, lakini pia ni eneo la kuwatafutia watu wetu maeneo sahihi ya kufanya shughuli zao. Kwa hivyo badala ya kukaa huko tukaanza kusokotana, kwa sababu hatutaki watu wakae kwenye maeneo huko. Ndio maana yake. Tunataka painters wote wajipange kwenye eneo hili, wafanye kazi zao kwenye eneo hili, na ikiwezekana kama watakuwa wana wanafunzi wanataka kuwafundisha, wawafundishe kwenye eneo hili. Eneo hili liwe busy. Mtu awe anapita, anaona, anajifundisha, na ananunua, ana bargain na vitu kama hivyo. Kwa hiyo from today hii corridor itatambulika kama ni painting corridor, na wageni wote wanaokuja kwenye eneo la Stone Town watapata nafasi ya kuja hapa, kwa sababu wenzetu hawa wanaofanya kazi za tour operators tutawaelekeza waitumie corridor hii kwa ajili ya nyinyi kuwapa soko. Lakini itatusaidia pia kiulinzi. Nyinyi itakuwa ni sehemu ya ulinzi wa Mji Mkongwe, kwa sababu naamini mkiwa mna biashara zenu hapa hamtataka eneo hili lifanyike uhuni, kwa sababu itakuwa sasa badala ya kuwa painting corridor itakuwa ni corridor ya wahuni. Si mategemeo yetu. Mategemeo yetu watu wenye heshima zao hapa wanatafuta riziki zao za familia zao. Kwa hiyo mkiona vigenge vya wahuni, wavuta bangi, wala unga, hiyo si kazi yenu. Kazi yenu nyewe ni moja tu, kutujuilisha. Basi namba ya simu ya mkurugenzi ipo, namba ya simu yangu ipo, tujuilisheni. Hilo jambo tutalishughulikia ipasavyo. Tunataka eneo hili vijana mfanye shughuli zenu kwa utulivu, bila ya kubugudhiwa na mtu yoyote.